Moja kwa moja kutokea Mahakama ya Rufani Tanzania, ikiwa ni mahakama ya juu kabisa nchini hapa, ambapo hii leo imetoa uamuzi kuhusu vifungu vya sheria ya ndoa za utotoni. Na baada ya kufika mahakamani hapa, uamuzi umetolewa na tumeweza kuzungumza na mmoja kati ya mawakili ambao walikuwa wakisimamia katika kesi hiyo ya ndoa za utotoni. Wakili mwenyewe ni nani? Ni Jebra Kambole, yeye akiwa ni upande ambao unasimamia ama unapinga sheria ama vile vifungu vya ndoa za utotoni ambavyo vinadaiwa kumnyima uhuru ama kumkandamiza mtoto wa kike. Labda wakili Jebra Kambole, pengine tungependa kufahamu kuhusu uamuzi wa mahakama ya rufani kuhusu sheria ya ndoa za utotoni imefikia wapi?
Kimsingi Mahakama ya Rufaa ya Tanzania kwa siku ya leo ilikuja kwa ajili ya kusoma maamuzi yake, na safari hii ya kupinga ndoa za utotoni tumeanza toka Februari mwaka 2016 na leo tumehitimisha kwa mahakama ya juu ya mwisho ya Tanzania, Mahakama ya Rufaa, kutoa maamuzi yake. Na Mahakama ya Rufaa imekubaliana na Mahakama Kuu kwamba kipengele cha 13 na 17 vya sheria ya ndoa ya mwaka 1971 vinakiuka Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa ibara ya 12 na ibara ya 13 ambayo inahusiana na usawa mbele ya sheria na kuwa na sheria ambayo sio ya kibaguzi. Kwa hiyo mahakama imesema kwamba watoto wote ni sawa, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, wote ni sawa, wanahitaji ulinzi sawa. Whether mtoto yuko shule au hajaenda shule, wote ni watoto, wanahitaji ulinzi sawa, na hapaswi kuwa na sheria ambayo ni ya kibaguzi. Na mikataba yote ya kimataifa ambayo tumeingia inayohusiana na ulinzi wa watoto na ulinzi wa wanawake inatumika Tanzania, na lazima Tanzania iheshimu kwa kufuata mikataba hiyo ya kimataifa, na ndio maana tumekuwa tuna sheria mbalimbali ambazo zinatoa ulinzi kwa watoto.
Na labda pengine tukumbushe tu rufaa hii msingi wake ni nini, rufaa ya serikali?
Serikali walikuwa na hoja mbalimbali kwenye rufaa yao na sababu zilikuwa ni nyingi. Kwa kifupi ni kwamba mojawapo ya sababu walizokuwa nazo kwenye rufaa ni kwamba sheria hii ambayo imetoa utofauti wa umri wa kuolewa kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume imelenga kumsaidia mtoto wa kike kwa sababu mtoto wa kike anabalehe mapema, kwa hiyo anatakiwa aolewe kama ni hivyo au aingie kwenye ndoa, au imelenga katika kumlinda mtoto wa kike kwa sababu akimaliza mambo yake shule yake kabla hajaingia kwenye ndoa anaweza akapata ujauzito nje ya ndoa, ni vizuri akaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo kulikuwa kuna hoja kama za hizo na hoja zingine mbalimbali, lakini kimsingi mahakama imekubaliana na hoja za upande wetu sisi kwamba mtoto wa kike anahitaji ulinzi na ulinzi wa mtoto wa kike haupatikani kwenye ndoa. Ulinzi jamii ndio inapaswa kumlinda na watoto wote wanatakiwa kulindwa na sheria. Lakini pia kutoa tu oni kwamba kwa sasa pamoja na maamuzi haya ndoa za utotoni zitakuwa ni kinyume cha sheria. Kwa lazima jamii na wadau mbalimbali waendelee kulipigania hili jambo. Sio kwamba baada ya sheria kubadilishwa basi hili jambo litaisha. Hapana. Bado kuna watu wataendelea kukiuka sheria na kuoa watoto chini ya umri. Kwa hiyo lazima mashirika yasiyo ya serikali, serikali na wadau wengine kuongeza nguvu katika kuhakikisha kwamba wanapigana na ndoa za utotoni. Kwa sababu ndoa za utotoni mahakama imethibitisha kwamba ndio chanzo cha manyanyaso ya kijinsia, chanzo cha vurugu za nyumbani, mateso ya nyumbani, lakini pia chanzo cha kuwa na mimba za utotoni ambazo mwisho wa siku zinapelekea kuwa na matatizo mengi ya kiafya kwa watoto wa kike.
Labda na ushindi ama uamuzi wa leo kuhusu hii rufaa, pengine kwenu nyinyi mawakili na wanaharakati ambao mmekuwa mkipigania kuhusu ndoa hizi, mnapeleka ujumbe gani sasa kwa jamii?
Sisi tunapeleka kwa jamii kwamba watu wasikate tamaa, waendelee kuzitumia mahakama, japokuwa kuna kushindwa, kuna kushinda, lakini zote ni katika hatua za kupigania haki. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuendelee kuzitumia mahakama kama njia pekee ya kusuluhisha matatizo yetu, lakini pia wazazi waendelee kuwalinda watoto wao wa kike, wasiruhusu watoto wao waolewe chini ya umri, waendelee kuwalinda kwa njia zote na kwa nguvu zote na kwa mbinu zote.
Naam, mambo ya kesi hayo na uamuzi kama ulivyotolewa, na tumeweza kumsikiliza wakili Jebra Kambole. Kwa update zaidi na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba, nyuma ya kamera akiwa Dala.